Naam, huu hali gani? Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kurasa za Mwisho. Miaka ya nyuma kidogo magazeti ya michezo yalikuwa machache, mengi yalikuwa yanaandika habari mchanganyiko. Kwa hiyo ukitaka kusoma habari za michezo unazikuta nyuma kabisa ya gazeti mpaka alivyoanza kutokea magazeti ya michezo miaka ya 90 kuja mbele huku, na jita Kurasa za Mwisho kwa sababu hiyo. Lakini sasa hivi magazeti yapo mengi ya michezo mpaka kurasa za mbele yakianza na habari kubwa kubwa kweli kweli. Mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wale waandishi wa habari wenyewe ambao wanahusika na kutuletea zile habari ambazo tunazisoma, vichwa vya habari vile vya kushtua kidogo. Utakuta kichwa kikubwa kinakushtua, alafu ukisoma ndani unakuta kawaida. Hayo yote tutadadavua hapa. Kuna mwenzangu Jabiri. Jabiri, za muda kidogo hatujaonana, kama miezi miwili hivi.
Salama za kwako? Ya, ni kweli. Na kusoma tu.
Hata mimi nakufuatilia kwenye kipindi, huwa naangalia nikiwa nyumbani.
Ah, okay.
Naanza na Bin Zuberi asubuhi, alafu mnafuatia nyie.
Sawa. Mambo yanaendaje?
Mambo bana, kuna vitu vyangu mimi huko sivioni, sasa itabidi jamaa watujibu huku.
Ah, na mimi kuna kilio changu ninacho lakini sikitaki kukisema kwa sababu wanajuaga kuteteana wale. Ngoja tuanze kwa.
Bwana Lastek, karibu. Wanasemaje habari leo?
Habari leo bwana, salamu nyingi tu huko. Unajua kama neno linavyosema habari leo. Yeah.
Hassan Bumbuli, HB, kwema ndugu yangu.
Naam bwana. Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda lakini.
Mambo yanakwenda.
Mhariri. Lazima upitie kwanza ndo inaenda. Kwa hiyo tukikuuliza maswali wewe unakuwa na la kujibu.
Kabisa.
Dada Mwani Nyangasa, za muda mrefu.
Sema kaka. Alhamdulillah.
Nimefurahi kukuona tena.
Nami pia nimefurahi tumekutana tena baada ya
Huyu ndo Msuva sajili Simba ndio huyu.
hapana bwana.
Liko wapi lile gazeti?
Atatusaidia kujibu.
Hapana bwana.
Andrew Kinga Mkono, wewe jirani yetu hapa, kwema?
Naam kaka. Kwema kabisa.
Habari za mwananchi?
Wananchi tunashukuru, mambo yanaenda vizuri.
Hesabu zinakuja.
Kama kawaida.
Ah, okay.
Tunaenda vizuri kabisa.
Bana, habari kubwa ni AFCON, Kagame na timu ya taifa. Wewe gazeti uloshika ipi umeona imepewa uzito wa kutosha hapo kati ya hizo tatu?
Mimi sio tu na nani Kagame tu, umeishia Kagame. Mimi nilitegemea na kusikia maandalizi ya ligi kuu kuelekea ligi kuu ambayo nakumbuka mwaka jana hili jambo walilisema watalirekebisha.
Ndio.
Yaani nikiangalia maandalizi ya ligi kuu mpaka sasa hivi, kila nikifungua magazeti yote ya michezo naona habari ni za Simba na Yanga.
Msimu uliopita kwa maana ya dozi nene,
Dozi nene mara nne kwa siku, Da Silva anatisha, Balinya ndo mfalme mpya.
Simba hii atoki mtu.
Yaani sioni kusikia Kagera kuna nini, Mtibwa Sugar kuna nini, Biashara kuna nini, Mbao kuna nini. Na hii walikubali wenyewe kwamba mwaka jana na mwaka juzi kidogo hawakukava vizuri, lakini walisema watajitahidi mwaka huu kurekebisha. Yaani ili ligi inapoanza tunapoiona Mbao inafanya vibaya tunasema Mwananchi walituelezaga kwamba Mbao itafanya vibaya kwa sababu maandalizi yao yalikuwa yana mashaka kidogo. Sasa sijui labda tuwape nafasi.
Haya. Tuanzie ladies first.
Maana mimi sijaona, yani mimi sijaona gazeti la michezo toka timu zimeanza pre-season. Mimi naona tu hiyo Da Silva ajibu apiga tatu.
Pamoja na kukaa katikati, lakini ladies first bana. Haya, msimu mpya ndio unaanza.
Jamani, timu bado nyingine bado zinahangaika kupata wachezaji, wengine wanajiasembo. Yaani leo tarehe ngapi?
Tarehe 20
Tarehe 20.
Tuna siku ngapi ligi kuu ianze?
Oh, ligi inaanza mwezi wa 8.
mwezi wa 8.
Ni tarehe 23.
Yeah.
Tarehe 23.
Kwa hiyo
Kwa hiyo maana yake tunakubali tuna siku 30 zingine.
Tuna mwezi mmoja.
Kwa hiyo hebu tuzipe nafasi timu kwa sababu pia mimi ni msomaji mzuri wa magazeti sasa hivi naangalia, lakini ukiangalia kuna timu ndio kwanza zinajikusanya. Kuna timu nyingine kama Yanga na Simba tayari wameenda kwenye camp zao kufanya kwa maandalizi pre-season, lakini timu nyingine hizi bado, kuna timu nyingine hazina uwezo kukaa miezi miwili. Kwa hiyo tusiwe waonee bure, tuwape nafasi. Kwa sasa hivi timu zenye uwezo ndo tayari zimeanza mazoezi, zinafanya mazoezi, na kama leo Mtibwa Sugar tutaiona Chamazi pale inacheza na ile timu kutoka Burundi.
Burundi yani.
Kwa hiyo yani ndio vitu hivyo. Sasa baada ya hapo, hebu kwa hizi timu zisizokuwa na uwezo kwanza
Lakini Mwani wewe akiwa mhariri ndo nataka nimuulize.
Ngoja. Wewe unakubali utetezi wake.
Wewe ukiwa mhariri mnatufundisha sisi ambao mnatutuma kwenda kuchukua habari kwamba hata kama timu hazijazikusanya hiyo ni habari. Kwa nini?
Na ndio imeandikwa, nimeiona, ndio maana nimekwambia. Yaani kwamba naongea kitu ambacho tayari kipo.
Lastek, hebu naomba kidogo kwa faida ya watazamaji, hebu tuelezeni
Yes.
Jazia nyama.
Mimi nipishane na Mwani kidogo.
nini sasa hivi?
Changamoto ni zile zile tu za kila siku. Tunaangalia zaidi walaji wanataka nini. Na unapojua kwamba kile kinachosomwa zaidi ndio hizo Simba na Yanga. Kwa Kwa hiyo focus inaenda kule, lakini hatujasahau hiyo coverage ya timu zingine.
Ndio.
Ukiangalia kuna usajili umefanyika Mtibwa, Kagera, imekuwa covered. Tumeona kina Nduda wametua sijui Mtibwa wapi, imekuwa covered. Lakini pia tunaangalia pia progress ya Azam ambayo imeenda kwenye fainali ya michuano ya Kagame, iko covered. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba kuna timu zinaukata, kwa hiyo hatuwezi kufanya coverage, lakini kitu ambacho
Last take hapo unaposema covered, kuna nadhani Championi wameandika matokeo ya mechi ya jana usiku ya
Sijamaanisha hivyo.
Ya Azam.
Senegal.
Wameandika.
Nimeiona ukurasa wa mbele.
Senegal, Algeria ipiga Senegal yatoa ubingwa Afrika.
Lakini mechi ya Senegal na Algeria ilichezwa baada ya mechi ya Azam kuisha, lakini haiko front page. Sasa sijui coverage ipi unasema.
Sasa huko champion huko
Na sio gazeti moja, sio gazeti moja.
Unajibu kwa ujumla.
kwa ujumla, yani ni kwamba kunakuwa na changamoto ndo hizo kama hivyo zilivyozungumzwa kipindi cha nyuma kwamba focus ya habari zaidi inapelekwa sehemu fulani, tunasahau vitu vingine vidogodogo. Hiyo naweza kukiri bado kuna changamoto hiyo, bado hatujamaliza kuifanyia kazi, ila iko kwenye pipeline, tunategemea
Kwenye to do list.
naendelea kuifanyia kazi. Sijui kama Hasani yeye alishaifanyia kazi, lakini mimi naona mtazamo wangu tu ni kwamba bado iko kwenye pipeline na pengine baadaye mambo yatabadilika.
Bumbuli utakuwa kwenye nafasi nzuri. Championi hapa ametuandikia vizuri kabisa kuhusiana na mechi ya jana ya Algeria na Senegal ambayo ilianza saa 4 usiku, muda ambao mechi ya Azam imekwisha, lakini hatuioni hiyo story ndani.
Hiyo ya Azam.
Yani hata pale kwamba Azam yaingia fainali, angalau mtu kwamba ifuate ukurasa wa 18 huko.
Ni tumekuwa tunazungumza muda mrefu kwenye kipindi hiki kwamba PR ya Azam iko chini.
Okay.
Yaani Azam ilikuwa ina mvuto. Unajua Azam ametoka kule alikotoka akaja akatingisha miamba miwili pale akachukua ubingwa katikati yao.
Na.
Pale Azam alikuwa juu na nakumbuka sisi ilikuwa huwezi ukakosa story ya Azam front page kila siku kwa sababu tayari ilikuwa ni moja ya timu kubwa. Lakini baadaye PR ya Azam ikashuka ikashuka ikashuka, imekwenda chini kabisa. Kwa hiyo hata jana wakati nadhani hata kama mimi ningekuwa mhariri nisingeiweka kwenye listi ya Kuwait story ya Azam kwa sababu michuano yenyewe ya CECAFA imekosa mvuto. Azam yenyewe PR yake iko chini, haina amsha mashabiki hata ukiweka pale juu. Kwa hiyo Azam ingesubiri itakwenda Jumapili kwamba imeingia finali. Lakini hii ya AFCON ambayo kila mtu anaifikiria pale, ndo kundi letu tulicheza sisi Tanzania, ndo hao hao miamba wawili wameingia finali, nani atakuwa nani? Kwa hiyo kila Mtanzania angesubiri kuona labda Senegal itupiga 2, alafu hao watupiga 3, nani nani hapa. Ningeiwekea nafasi hapa mbele, lakini nitaiwekea nafasi huko nyuma.
Unataka kusema kitengo cha habari kidogo kina matatizo au hakina ushirikiano na nyie?
Kimelega
Cha nani?
Chaza.
chaza
Hakina strategies za ku unajua hivi vitengo vya habari watakuwa na mkakati wa kihabari. Kwamba mimi kila siku napoamka nasoma magazeti, nani kaniandika nini, lakini na mimi nina agenda yangu, sema agenda setting, kwamba nataka Azam iweje, isomekeje kwenye magazeti. Kwa kila siku nitawalisha nini waandishi wa habari, au kila wiki nitawalisha nini waandishi wa habari, ili wasomaji nao wakisoma waone kwamba kuna kitu Azam, nao waanze kusema kwamba mimi nanunua gazeti kwa sababu kuna story ya Azam inazungumzia kitu fulani. Sasa kama huna agenda setters kwenye na ma-PR wako hawa maafisa habari wetu sio ma agenda setters, ndio watakuwa hawa watu wa kuandika mitandaoni, ndio watakuwa hawa watu wa kujibizana sijui nani kafanya nini hivyo. Kwa hiyo matokeo yake, na ukiwa na afisa habari ambaye hawezi kusema, hawezi kujibizana, maana yake timu yako itakuwa Masau Bwire anaongea, lakini kinachomwangusha Masau Bwire na ana content, kinachomwangusha Masau Bwire timu yake.
Team.
timu yake.
Umeelewa? Timu haina performance nzuri uwanjani, inafungwa sita ngapi. Kwa hiyo hiyo ingekuwa ina perform ile timu.
Kwa afisa habari ndio wana perform.
Kwa mfano ile timu ndio ingekuwa Azam. Brother, mbona ingekuwa shughuli nyingine? Yule jamaa ana content na anajua kupangilia.
Bwana Andrew Kinga Mkono, wewe mpaka afisa habari awasiliane na wewe ndo kidogo, au wewe mwenyewe tu kwa kuangalia matokeo unaweza ukafanya jambo?
Mimi bana, mimi unajua sijali.
Mimi nasema na nimewasikia wenzangu wamezungumza. Sisi changamoto yetu kubwa media ya Tanzania, tuna ugonjwa. Ugonjwa wetu unaitwa Simba na Yanga. Huo ni ugonjwa wetu.
Ni media Tanzania au soka la Tanzania?
Media ya Tanzania kwa hasa kwa upande wa michezo.
Naam.
Naona maana sije kasema news huku kwenye michezo tuna ugonjwa wa Simba na Yanga ambao tunaamini wao wakifanya kitu ndio kinaweza kuwa kitu.
Hizi timu nyingine hata kama zinafanya vizuri huwezi kuzipa nafasi. Unajua kama una timu inashiriki mashindano, pamoja kwamba Azam mwenyewe matokeo yao kwenye ligi sio mazuri, lakini sisi kwa sababu Azam sio sehemu ya maisha yetu, hatuipendi Azam kwa sababu sisi sio mashabiki wa Azam. Kwa hiyo unakuta coverage yetu na nafasi yetu kwa Azam inakuwa ndogo. Lakini walichokifanya Azam ni kikubwa, kwa sababu kama timu inatetea ubingwa kutoka nchini kwenu inaenda kuingia fainali, unakosa imepambana, imemtoa Mazembe.
Inafika fainali. Tena kwa staili.
Hata siku ya Azam imetoa Mazembe, story ukiangalia kwenye media nyingi zilikuwa hamna story.
Haikuwepo.
Mazembe ni timu kubwa, hata kama mechi ilikuwa ni kwa ajili ya maandalizi ya Mazembe,
Na Mazembe walipeleka wachezaji wa kuwaangalia.
wote kwa ajili ya kuangalia.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia
Ni kuongezea hapo kinga mkono, wakati Azam anamfunga Mazembe, kesho yake habari kubwa ilikuwa ni ya Kilomoni.
Umeona. Kwa hiyo kuna hiyo huo ugonjwa ambao unatusumbua kwenye newsroom zetu, hatuwezi kukimbia. Tumeukuta, tumeurisi kwamba sisi tunaamini katika stories za Simba na Yanga ndio zinauza. Umeona? Hatuamini katika issue. Hapa issue ni Azam mafanikio. Ile imepiga blandi pamoja na CECAFA na mapungufu yake yote, Musonye na mapungufu yake yote, lakini mashindano yamefanyika na kuna mwakilishi wetu kule wanashiriki, amefika fainali. Kitu kikubwa ambacho Watanzania wanapaswa kujua na kuelewa kwamba kuna hatua fulani imepigwa kwenye soka letu kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo kuhusu swala la maandalizi, kama tunafanya coverage, unajua Simba na Yanga na Azam na KMC umeona kidogo zimepewa nafasi kwa sababu zenyewe zinaenda kwenye Champions League. Kwa hiyo maandalizi yao yameanza mapema zaidi kuliko ukiangalia na wengine. Na ukiangalia Simba na Yanga wenyewe wanatumia nguvu yao ya mashabiki wao, kundi kubwa la mashabiki. Kwa hiyo wakipush habari zao, wakitoa habari zao. Ukiona Simba sasa hivi hata habari zao wenyewe wanazicontrol wao wenyewe. Picha wanatumia Instagram zao, usajili wao wanatumia Instagram yao. Kwa hiyo unakuta kila kitu Simba wanachofanya lazima saa 7 umekutengenezea mazingira. Bwana leo saa 7. Kwa hiyo mtu anakaa attention kujua saa 7 Simba itafanya nini. Yanga tumeona wenyewe usajili wao walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo hizi timu nyingine, timu kama Ndanda kwa mfano, juzi nilikuwa nasoma story yao moja. Ndio wamekutana wakina Mkuchika na mkuu wa mkoa wamechangishana milioni 3 kwa ajili ya kufanya usajili. Milioni 3 tunamsajili nani? Labda hawajanisajili mimi na kitambi changu.
Usajili wa timu nzima.
Milioni 3 tunasajili, wanasajili mimi labda nikacheza.
Veteran.
Yaani wabunge wote wa Mtwara.
Ndio wamekutana wanapanga mpango wa kusaidia timu kufanya usajili, wamepata milioni 3. Sasa milioni 3 unaenda kumsaidia nani? Unaenda kutengeneza timu.
Sasa mimi
Kwa hiyo hizo stories zipo za namna hiyo. Kwa hiyo unakuta maandalizi ya timu hakuna. Kwa hiyo ndio hizo stories ambazo sasa zipo ndio zinafanyiwa coverage kidogo kidogo, ukiangalia kwenye media
Yeah.
Mimi Andrew nilikuwa nataka hiko kitu.
zinafanywa.
Kwa nini nataka hiko kitu?
Unaona?
Kitaweza kutusaidia nyinyi waandishi mnaweza kutusaidia sisi tukaanza kupenda mpira baada ya kupenda timu.
Yes.
Unajua? Yaani tukaanza kupenda mpira baada ya kupenda timu. Kwa nini? Kwamba hata ligi yetu inapoanza, sawa, hata ligi yetu inapoanza, tunapoona labda Simba inacheza na labda na Ndanda, unasema bwana, hii Ndanda bwana, hii bwana mwaka huu maandalizi yake yakuwa mazuri.
Ameunga sana.
Yaani tayari mshabiki unajua hapa bwana Ndanda inacheza na Simba, lakini bwana Ndanda hawa hawakuwa na maandalizi mazuri. Hata kwenye kuanza maandalizi ya Pre-Season umefanya wiki mbili ndio ligi imeanza. Usajili wao umesajili mchezaji labda mmoja wawili, kulikuwa na matatizo la benchi la ufundi. Unajua? Lakini hii ndio maana unatukuta sisi kwamba mtu unakuta yani yeye anajua habari inahusu Simba, anajua habari inahusu Yanga.
Na Yanga.
Lakini Jabiri, labda nikusahihishe jambo moja. Unajua kuna vitu ambavyo wasomaji wa magazeti labda wewe usomaji wako wa magazeti ni tofauti na wasomaji wa watu wengine au usomaji wangu mimi. Hizi story zipo. Biashara United kuanza kambi Jumamosi
Jumamosi.
Hiyo nimeiona.
ipo kwa sababu Amri Saidi alikuwa hivi ameenda kutafuta wachezaji, sio? Yaani hizo zote story zipo kwenye magazeti isipokuwa haziko front page.
Aha.
Na ujue story za front page huwa zikitani ama zinatani ukurasa wa pili au wa tatu.
Yeah, ziko ndani.
Kwa maana yake hizi story za biashara zitaanzia ukurasa wa tatu au wa nne. Umeelewa? Kwa sababu hazina wasomaji wengi, wa mashabiki wengi wanaonunua gazeti na hazikai front page, ingawa watu lakini kuandikwa zinaandikwa. Kagera Sugar anacheza leo naona nini? Sio Mtibwa, Kagera ameoa. Lakini Kagera.
Leo ni Kagera?
Lakini fikiria
Wanaanza Kagera.
Eh?
na huo udhaifu aliosema yani kinga mkono ndo kama ambao unauona kwenye gazeti la Mtanzania. Hili gazeti lina waandishi wawili Kigali. Hili gazeti ambao mimi naamini nimekuwa nikisoma wakitokea Kigali.
Wamepelekwa Rwanda.
Lakini leo angalia, huku ni Simba na Yanga. Story ya South Africa ya Simba imeandikwa kwa ukubwa na mwandishi huyu ame-identify kabisa yuko Dar es Salaam, lakini kaandika story kutoka South Africa. Sawa?
Ukurasa unaofuatia ni stori za kimataifa zote na AFCON ambayo imeisha jana. Ukurasa unaofuatia ni ya kimataifa na za taifa kidogo, lakini hakuna Kagame ambako wao wana waandishi wawili.
Burudani.
Unanielewa? Hakuna hata story moja ya Kagame.
Mna confirm kwamba wao wamepeleka waandishi wawili Rwanda.
Wapo wawili hapo.
Wako wawili. Hakuna hata story moja ya Kagame.
Kigali.
Ukishaandika pale Jabiri Kigali, si upo huko?
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri kuna udhaifu pia wa planning wenyewe ya wahariri, hata jinsi wanavyohandle hizo desk zao pia kuna shida kwenye newsroom kama wanavyosema.
Leo sijui
Tumerithi, lakini mambo mengine wahariri tunayataka wenyewe. Huwezi kuwa na waandishi wawili alafu ukakosa
Usumie story,
Wakosa story yao.
story hata moja.
yeah.
hiyo mwana hiyo Mtanzania si inatoka ofisi moja na hii.
Na bingwa, yes.
Hata huku kwenye Bingwa bwana hakuna. Maana labda inawezekana nikajua wamehamishia huko wasiweke huko.
Wasichanganye.
Angalia peji za ndani lakini.
Labda za ndani.
Nimeangalia labda ya pili naangalia.
Au pengine
Ya pili na ya tatu.
labda waandishi wao walikuwa off jana labda.
Off huko kwenye mashindano hapana.
Mimi sijui.
Nusu finali.
Pengine sasa kama story hazionekani inamaanisha nini?
Kama kuna nusu finali ya mapema kabisa, kwa nini isingekuwa covered? Na wanatuma kwenye mitandao ya WhatsApp, unaona wanatuma, lakini kwenye gazeti haipo.
Lakini pia sometime changamoto zetu za kimiundombinu hapo, unaweza kuta gazeti limechapwa saa 9 mchana au saa
Yeah.
Hapana, hapana.
10. Inawezekana, ni possible sana.
Hiyo nayo inawezekana.
Hilo nalo Hasani linawezekana, serious.
Inawezekana. Lakini kama mwandishi kama wao wana watu kule kweli waliwatuma watu wametumwa na ofisi kwa ajili ya kazi, walipaswa wawe na sehemu ya story hata moja.
Yeah, kabisa.
Kama space hakuna, labda wangeweka hata story hata moja kuonyesha kuna watu wetu kule, kwa sababu hiyo inaongezea heshima gazeti kwamba limetuma watu kule, kwa sababu unapomweka mtu kumweka kwenye gazeti ambaye yuko sehemu ya mashindano ambayo vyombo vingi vya habari havijapeleka watu, wewe umepeleka watu wako wawili, ukiweka ile nafasi unaongeza heshima gazeti yako kwamba watu wanasema bwana hawa jamaa wana watu, kwa hiyo story zao za Kagame ziko sahihi.
Inajenga credibility, eh. Wapo kule kule.
Kuna baadhi ya waandishi kama miaka miwili hivi imepita, Jabiri utanikumbusha kama nitakuwa nimekosea, walikuwa wakienda hawatupi tu habari za michezo kule, walikuwa wanatupa mpaka na maisha ya watu. Nakumbuka ni Kagame ilifanyika Ethiopia.
Yeah.
Ulikuwa ukichukua gazeti hivi unalinunua, unakuta na habari za watu wanavyotembea na ngamia, sijui yani kwamba siku hiyo mechi hakuna, ile siku ya mapumziko, lakini unasoma habari kuhusiana na hiyo nchi ambayo michuano inafanyika, kitu ambacho Rwanda hakifanyiki.
Ya, mimi mfano kama mimi
Mimi sikuwa najua kama, lakini kuna kampuni ya habari imepeleka waandishi wa habari Rwanda. Sasa kama
Mimi nasema waandishi wapo kule, sijazungumzia kama kampuni imepeleka, lakini wale waandishi waliopo kule wanatokea kwenye vyombo hivi. Sizungumzii kama kampuni imepeleka, unaweza ukanikoti vibaya. Mimi najua waandishi wanaotoka magazeti ya habari wawili wapo kule wanaandika. Sasa sijui kama wamepelekwa na kampuni au wamepelekwa na Azam FC au wako likizo wameenda kuangalia tu michuano kwa mapenzi
wako likizo au wako likizo.
Wangepelekwa na Azam tungeona hizi habari za Azam.
yao. Kwa hiyo yani iko hivyo. Ila jambo lingine ambalo basi malizia.
Mimi nilikuwa nazungumzia kocha Kabombe kwamba tunapopata hizo fursa kama waandishi, jinsi alivyozungumzia 2-3 years ago kwamba unapata fursa kwenda nje, usiishie kwenye boksi tu lile la nani sehemu ya uwanja.
Dakika 90 tu.
Try, yani jaribu kuwapa watu ladha ya vitu vingine ambavyo viko, juisi zikoje kule, watu wanaishije, watu wanalalaje, wanaamka saa ngapi, vitu kama hivyo. Nafikiri alikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana. Tulikuwa na Philip Cyprian wakati huo Kagame huko, tulikuwa tukijaribu kutoa uhalisia wa maisha
Sana. Ndio, na
Ethiopia.
ya watu kule.
ilifika kule mkaanza kuripoti mpaka kulikuwa na riadha iliingia katikati ya Kagame.
Kulikuwa kuna riadha, tukaenda tukairipoti, tukaamka tu asubuhi siku hiyo tukapishana pishana huko tukaripoti riadha, kesho yake tukaripoti treni za umeme kule ambazo ndo kwetu sasa hivi
Tukawa tunaipata. Sasa wewe umekaa kwenye dawati uaagizi vijana, ndio maana wafanyi. Wewe ulikuwa unaagiza.
Sasa vijana wangu hawajaenda kama huko Kigali wapi wapi. Sasa mimi nitaelekeza vipi?
Kuna jambo ambalo wewe unapoondoka hapa unakuwa umekuwa assigned. Lakini kuna ile ya hali ya mwandishi mwenyewe kujiongeza tunasema. Mimi nilivyoenda Misri na Yanga, niliripoti mambo ya Yanga ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini baadaye nikaja na story ambayo ilikuwa very interesting. Msafara wetu wa kwenda mazoezini na kurudi kulikuwa na escort ya wanajeshi. Alafu nilifanikiwa kupiga picha vifaru vilivyokuwa kama pale kama 15 nje ya uwanja. Lakini baadaye nikaandika story ya kisiasa ya huyu rais ambaye yuko sasa hivi madarakani. Watu walivyokuwa wanamchukulia na nini, na wakati huo alikuwa bado hajawa rais.
Okay.
Unaona? Jinsi watu walivyokuwa wanamzungumzia na nini na nini.
Na hiyo unaipata tu, unakaa tu na washikaji wawili watatu, wanazungumza, wale wanazungumza gazeti limeandikaje la huku, hili limeandika hivi na hivi, okay, anakutafsiria, kumbe hapo kuna hiki, huyu jamaa anaweza akaja akawa rais, huyu jamaa. Nikaja nikaiandika tena, haikuhusiana na michezo kabisa. Nikaandika kwenye Mtanzania Jumapili na nikapata pongezi nyingi, bwana umefanya kazi nzuri sana. Na baadaye nilichokiandika of course ndicho kikaja kutokea kule Misri. Sasa waandishi inatakiwa ile kujiongeza tunayosema kila siku hapa. Hata unapokwenda kwenye press conference, hata kama hujui anayekwenda anazungumzia nini, basi jiongeze na maswali yako katika kile anachokizungumza pale. Jaribu kuangalia kwenye mtandao, tafuta kwenye mtandao pale anazungumzia hiki, Yanga kuingia mkataba, sijui Simba kuingia mkataba na nani, ilikuwaje miaka miwili iliyopita.
Tengeneza swali ndani yake.
Unajiunga kwenye mkataba. Ukigoogle pale unapata. Kwa ndio tunasema waandishi kujiongeza. Inawezekana wapo kule, lakini ndio hivyo, asubuhi anaondoka na timu anakwenda uwanjani, akitoka pale akirudi hotelini na yeye wapinzani anapumzika na yeye analala. Kwa hiyo akija ni yeye anakuwa amejifungia kwenye hicho kibox tu, hana kitu cha ziada.
Mwani waambii, maana siku hizi waandishi wa kike wamekuwa wengi, au ndo ile dhana ya Kiswahili, Waswahili wanasema wanawake hawapendani, au warithishi wadogo zako?
Nafikiri Hasani ni shahidi. Kuna wakati unaongea mpaka unaonekana mbaya, huyu naye anajifanya anajua. Lakini mimi enzi zangu nafanya story, natoka. Nafikiri kipindi hicho kilikuwa da. Kwa sababu kwanza lazima nikienda sehemu tunaangalia kwenye Google naenda sehemu gani, kuanzia hali ya hewa yake ikoje mpaka hali ya kimazingira ya kule. Kwa hiyo unakuwa ukienda kule huendi kufanya kitu kimoja. Kuna vitu siku hizi vinaitwa climate change nini. Kwa hiyo unaangalia kule unakwenda unaenda kufanya nini. Kwa hiyo huendi kufanya kitu kimoja. Nawapa mfano, Senegal alikuja kucheza hapa mwaka 2006 na Tanzania.
2007.
2007 ilikuwa 2007. Mimi nilikuwa ni mmoja wa waandishi walioenda Mwanza. Kuna story tu za kimazingira. Yaani mimi nilianza na pale hotelini kwangu kwa sababu chakula kwa siku za nyuma unaambiwa kilikuwa kinauzwa hakifiki 5,000. Lakini Senegal walipoingia na walipoona watu walipandisha kuanzia bei ya vinywaji mpaka chakula chenyewe, mpaka ile hoteli watu walikuwa wanalala sijui kwa shilingi 50,000 ilienda hadi laki. Kwa mechi hii walivuna.
Moja.
Kwa hiyo nilivyoona tu ile story nimeinusa. Nilitembea hoteli kama tatu kubwa. Nikaenda nikaulizia na nini. Mwisho wake nikaja na story. Kesho yake waliopo hotelini pale, kumbe tuko na mwandishi wa habari. Nikawastua walivyolisoma gazeti. Wao wakaja wakawa wanajaribu kuzungumza na mimi, ulionaje nini na nini. Kwa hiyo yani watu pale ikawa tayari wanajua kuna mtu kumbe anafuatilia vitu yuko hapa. Kwa hiyo ukifika sehemu kama Hasani anasema usijiweke kwenye box. Tembea. Nimeenda Djibouti, mimi sijawahi kufika Red Sea. Nilienda nikapiga picha, simba wanafanya mazoezi kwenye bahari. Yaani unajua ile unaona kabisa kwamba kuna vitu vya kuandika vipo. Lakini shida yetu ni moja. Hatutaki kujiongeza. Na hatutaki, sisi ni waandishi wa kujifungia, hatutaki kusoma mtu fulani anafanya nini. Mfano mimi napenda sana kusoma kwamba kuna mtu natamani nimuone anaandikaje, anafanya nini kazi zake. Kwa kama nikiamua kumfuatilia Kinga Mkono, nitafuatilia nione anafanya nini. Lakini sasa hivi waandishi kumfuatilia mtu ambaye labda uone mwenzako anafanya kitu gani, ana kitu kipya, kwa nini anafanikiwa? Hawawezi, hawataki. Unaona, kwa hiyo ni watu ambao hawajishughulishi. Kwa hiyo iwe changamoto kwa waandishi kuwa wanafanya vitu ambavyo yani tofauti na vile tulivyozoea. Ndio maana habari zetu zile zile za alisema alisema.
Kinga Mkono, nyewe mnatuma watu kwenye kambi za timu, timu zikienda nje, Mwananchi mnajitahidi sana kuwa na mtu wenu mmoja, Yanga wakisafiri, Simba, kunakuwa na ka postmortem kidogo angalau kumuongezea knowledge, au yeye mwenyewe huko akifika atajiongeza.
Kwa sababu tukishaamua kutuma mtu siku zote kwenye kampuni yetu ya Kibepari pale tunaambiwa kwamba lazima ujiongeze mwandishi.
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo lazima department ikae chini impe mwongozo kidogo. Pamoja kwamba yeye atatakiwa aongeze zaidi kwa sababu sisi hatutokuwa kule kwenye field. Yeye ndo atakayekuwa kule. Lakini sisi tunamuelekeza kwamba bwana, ukienda kule kuna A B C D, kazifanye hizi. Lakini sasa wewe mwandishi kama mwandishi sasa ukifika kule, kwa sababu wakati mwingine ukisema utegemee uwanjani, sisi mpira tunauona kwenye TV. Sasa unatuambia nini? Utatuambia matokeo tu. Kwa hiyo sisi hatutohitaji yale matokeo yako, tunahitaji vitu ambavyo sisi hatuvioni na watazama na tunaamini ambavyo Watanzania ndio wanataka kuvijua sasa hivi. Kwa hiyo kazi ya mwandishi ambayo anapewa kwamba kwanza anapewa changamoto kwamba hapo ukiondoka Unaenda huko wiki kuna peji nzima hapo. Kwa hiyo kuijaza peji nzima kila siku kuna kwa hiyo uandike stories zisizofanana.
Na una Mwanaspoti na Mwananchi.
Maana huwezi kuhamisha za Mwananchi ukazipeleka Mwanaspoti. Lazima uandike kwa sababu tunaamini watu wanaosoma Mwananchi tofauti na wanasoma Mwanaspoti tofauti. Unaona, hata ukiangalia kwenye research zinaonyesha wanasoma huku vijana vijana, huku kuna hadi mwenye nchi anasoma ile Mwananchi. Kwa hiyo lazima story zake ziwe tofauti kutokana. Kwa hiyo mwandishi analazimisha kuendelea story 10 kwa siku kwa sababu anajua ana page huku ana page huku. Kwa hiyo lazima mtu afanye kazi ya ziada anapokuwa kwenye safari. Kwa hiyo ukitumwa na Mwananchi inakuwa kama vile unatumika kweli mpaka unajutia. Wenzako wanakula good time, wewe unahangaika kugonga mastori usiku wa manane. Kwa hiyo ni kazi kubwa inakuwa.
Jabiri, katika vitu ambavyo nilivitegemea mimi kwenye Kagame ya mwaka huu ni mabadiliko ya Rwanda. Sasa wanataka kutumia zaidi Kiingereza na Kiswahili kuliko mwanzo walivyokuwa wakitumia Kifaransa. Unasikia sasa hivi hata akitangaza wanatumia zaidi Kiingereza, lakini pia kwa sababu Niyonzima ni mchezaji mkubwa Tanzania na ule uwanja uko karibu na kwao, nilitegemea story kutoka pale pale na yeye yuko kule kule, lakini sijaipata hiyo. Lakini kuna ile ngoma yao maarufu ile ya wadada ile ya nilitegemea nayo ingekuwa story, vyote na vikosa.
Yeah, kwa sababu ni sanaa ile.
Wewe unakutana nao sana, huwaulizi.
Mimi nashukuru kwamba nikikaa nao siku hizi wanakubali challenge na wanazisema kwa watazamaji. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba hawa waandishi ambao kwa mfano amelizungumza Hassani, amelizungumza Lastic, kwamba nilikuwa nawauliza karibuni mwezi mzima uliopita kwamba inakuwaje wahariri waandishi wanaenda kwenye press lakini kuna maswali unayaona kabisa haya yalipaswa mtu aulizwe lakini hakuulizwa. Kwa mfano nilitoaga challenge ile ya kwamba kocha wa Taifa Stars aliyopita Amunike kwamba aliita timu ya taifa lakini kwa nini hakumchagua Salim Agei?
Salmu Aye.
Aye.
Salim Agei. Nakumbuka waandishi walikiri kwamba kulikuwa na mistake kwa sababu alipaswa aulizwe kwamba bwana huyu ndio Mtanzania ambaye ni mmoja katika Tanzania ambao alikuwa kwenye chati ya ufungaji, kwa nini labda umeamua kumwacha na hivyo na hivyo.
Kuuliza.
Kwa hiyo nashukuru Hassani amelirudia na Lastic amelirudia kwamba bado changamoto zipo kwa waandishi, lakini nafikiri siku zinavyozidi kwenda tunategemea haya mambo yatabadilika.
Bumbuli. Haruna Niyonzima habari kubwa na amesajili pale.
Na mimi
Na watu wako kule.
sasa inategemea na labda pengine tungesema labda Mwananchi wangekuwa, sijui kama mna mtu kule.
Hapana.
Wangekuwa wana mtu kule tungiliona, kwa sababu labda wanafikiri wanaweza hawa walioenda sidhani kama hata wamefikiria kwamba kuna Niyonzima ambaye ni story. Unajua? Au kuna ngoma. Ndio maana nasema kwamba mimi uandishi wangu wa habari nilivyoanza, mimi nilikuwa najulikana sana kama mwandishi wa masuala ya sanaa na utamaduni. Ndiko nilikotokea. Unaona? Nilikuwa naandika sana burudani, ngoma hizi, mimi naenda sana nyumba ya sanaa wakati ule pale, unaandika kuhusu vinyago, wachongaji wale sisi tambala, sijui. Nilikuwa naandika sana. Yaani nilijipambanua hivyo, lakini pia kwenye michezo nilikuwa naandika sana habari za michezo. Unaelewa? Sasa waandishi wetu sasa hivi wengi kwenye magrupu ni waandishi wa soka. Ukimkuta mwandishi wa michezo ambaye anaweza akakudadavulia basketball kwa uzuri kabisa ni wachache. Kina Sharifa, kina nani, yani wachache kama watatu wanne sasa hivi ukiangalia kwenye media, yani wachache mno. Hiyo ngoma siku ya ufunguzi
Naam.
ilikuwepo, lakini nani aliyeripoti? Nani aliyeandika kuhusu ngoma? Hawa waliopo huko waliandika matokeo ya mechi na vitu vingine, wamemaliza, kwa sababu ni waandishi wa soka na kuripoti soka ni rahisi tu. Unajua ukishakuwa na line up ile, goli kafunga namba 16, namba 16 ni Kabombe, huyu namba 5 kapewa kadi, namba 5 ni Juma Jabiri, namba 6 kapewa kadi ya njano, huyu ni nani, ni Kinga Mkono. Kwa hiyo ni rahisi. Kwa hiyo ile pale anaandika kwa urahisi zaidi kuliko vitu vingine ambavyo vinataka ashughulishe akili yake kidogo. Ajue wale wadada walikuwa wakicheza hivyo walikuwa wanamaanisha nini? Ile ngoma inamaanisha nini? Ngoma ya furaha au ni ngoma ya huzuni au inachezwa wakati gani? Wakati wakija wageni au wakati wa mashujaa au ni nini? Unaelewa? Sasa ngoma kama ile, kwa mfano ile ngoma ilichezwa siku ile ilikuwa inachezwa timu ya jeshi. Ile ni ngoma kwa Wanyarwanda, ni ngoma ya mashujaa.
Mashujaa.
Ile ni timu ya wanajeshi. Kwa ndio maana unaona walikuwa wanacheza kwa ukakamavu. Japo wanajinyonga nyonga, lakini wakifika mwisho pale wakiweka mguu sawa, wanaona kabisa kwamba hii ni ngoma ya mashujaa. Sasa mtu ambaye anaweza kunani hata kwenda kuuliza tu hivyo walikuwa wanacheza vile wanamaanisha nini? Hakuna watu kama hao.
Hakuna. Ya, ni kweli, ni kweli.
Lakini hata kuuliza tu kwamba kwa nini Rayo wana watu wengi kuliko APR kutuelezea.
Na kikubwa unajua sasa hivi tena hiyo ngoma anayosema Hassan. Unajua sasa hivi makampuni yana digital platform.
Yes.
Ukishindwa kuiweka kwenye gazeti, hamishia basi kwenye digital.
Yeah.
Yaani unajua ni kiasi cha kurekodi kile kipande ukatee na kutoa maelezo kwamba hii ngoma kama anavyosema Hasani, lakini sasa hatuna watu wa namna hiyo. Hatuna mtu anayewaza haraka haraka kufikiria lile jambo. Sisi kazi yetu kweli ni waandishi wa soka, wapo kabisa na hawataki kujishughulisha na vitu vingine.
Na hata uandishi wa soka wenyewe ni changamoto pia.
Ni changamoto hiyo soka yenyewe.
Ni changamoto pia. Sasa tunafanyaje?
Sasa mtafanya nyie ndio wahariri, mko nao kwenye newsroom.
Unajua kuna wakati Kabombe, kuna wakati ilikuwa ukiwa mwandishi wa soka ndio unaonekana mwandishi. Sasa watu wengi wakaacha hivi vitu vyote wakakimbia, lakini nakumbuka sisi tulikuwa tunawaseti kwamba tunamwona kabisa huyu ni anapenda indoor games. Kwa hiyo unamseti huyu bwana, hebu nenda kule, japo sometimes akikaa pale, piga simu fulani, uliza kitu fulani.
Sio kwa sababu soka angalau ukitaka kuandika andika habari kuna hii kitu.
Zinaandikika.
Basi nikwambie.
Na hii
Kitu gani?
Si ndio nakwambia inaandikika.
ipo.
Ngoja basi nikwambie kitu,
Kitu gani hiyo?
Katika mchezo ambao haulipi ni soka.
ngoja nikwambie kitu cha ukweli.
Eti mchezo ambao hamna kitu, hakuna kitu huku, wanafanya
Kwenye soka ndo hamna kitu. Kwenye soka ndo hamna kitu.
Kwa sababu anajua
kazi bure tu.
Indoor ndo kuna kitu.
lazima uandike.
Indoor sasa ndio vipi? Indoor games
Soka siku lazima utaandika.
Ila hawajui hiyo.
Anazungumza hivyo anasema
Ni vitu gani unazungumzia? Mimi sielewi elewi. Vitu gani unavyovisemea sijui
Vitu vya kuandikika anasema.
eti vitu vinavyoandikika, lakini
vitu gani?
Si kama vile vitu vya juzi va Elini wewe.
vya Irene Uwoya, acha mambo yako bwana.
Niache mambo yangu gani bana? Mimi nikaona mnaanza kurukia pale, nikasema ndugu zangu mbona mnapotoka sasa?
Hivi jamani tuliwaonya,
Mnarukia vipi bwana?
sasa afu ngoja nikwambie nani, ngoja
mmenikumbusha hilo swala. Hivi jamani nye mko kwenye meza.
Msikize Kabombe.
Mliwaonya kweli? Maana sisi huku mtu alikuwa anasubiriwa aje aonywe kama alishiriki, kilichomsaidia ameonekana kwenye video akiwagombeza wakina Irene, kidogo ikawa nafuu kwake. Nyinyi waandishi wenu mlizungumza nao ile kweli kugombaniana?
Mimi nataka nianze na Andrew, maana Andrew kwenye group alivyoona naona alikuja speed sana kama chui.
Alikuja kama mbogo.
Manake nikaona mnataka kuvunja na kamera, mnataka kuvunja na peni, mnataka kuchana mpaka zile notebook sasa mlikuwa mnaandika.
Sisi wa kwetu pale alikuwa anaitwa Faraji Ngaroka. Kwa wale waliona ile clip, alitoka akaenda pale akaanza kugombana nao kabisa.
Yeah.
Akawa anamgombeza Irene kama uliona ile clip.
Yes.
Kwa kwetu kidogo wakawa wenyewe wameshajitetea kwamba bana sisi hatukushiriki, lakini kwa ushahidi.
Hebu naomba kidogo niulize swali. Ukiachana kucomply kwenye kuleta habari ya kwenye magazeti kuiandika, yani kucomply kufuata zile taratibu zote zinazotakiwa kabla habari haijaenda kwenye gazeti. Lakini na nyinyi waandishi kwenye zile kazi zenu, kuna hizo ethics na kuhakikisha una comply kama mwandishi. Ile imepokelewaje kwenye vyombo vyenu vya habari?
Ni sio tukio zuri, na ukiangalia sio tukio lile, matukio mengi sana ambayo yapo ya aina ile, japokuwa tunasema siku ile tuliamua kudhalilika barabarani, unajua. Nani ndio nasema siku hiyo umedondosha taulo mbele ya mama mkwe. Ndio ile siku ile, kwa sababu kibaya zaidi labda tuna wakati mwingine una wajibu wa kuficha unani yako, siri yako.
Umemrusha mtoto juu afu taulo likadondoka.
Sema sasa, kwa sababu dunia sasa hivi kila mtu anataka kuongeza view kwenye YouTube yake, anataka kuongeza view kwenye Instagram yake. Ndio maana ukakuta kipande kama kile kikaamua kusambaa, lakini haikuwa kipande kizuri kwa sababu tulioshoot ni sisi wenyewe waandishi.
Kilisambaa sana.
Kwa hiyo tulivyoona tukio la kudhalilisha, ilipaswa bwana, hii tukio baya. Kwa hiyo linakuwa blackout. Basi lingeisha kule kule pale pale, wangetukanana ingeisha pale. Lakini kwa sababu tuliamua tushindane kwenye media, tuoneshe, tuwa expose wenzetu, tumeji expose wote, tumekuwa wote tuko uchi hadharani vile. Kutokana na tukio lile, sisi hatuna sehemu ya kukimbilia. Tumeaibika kama media, tumeaibika. Hata kama ukisema mimi wa kwangu wa kufanya, lakini wote
Ni wote, hiyo ni nchi
Ni wote samaki mmoja
waandishi. Kwa
nzima, ni nchi
akioza.
hiyo waandishi wote tumeaibika kwenye tukio lile.
nzima.
Kwa hiyo hatuna namna nyingine ya kusema zaidi ya kuomba radhi wa Tanzania na labda na vijana wajue thamani yao kwenye kazi. Ndio tuna shida zetu nyingi sana zinatusumbua, lakini thamani yako na utu wako kwenye kazi ni muhimu sana, kwa sababu kesho utamwambia nini Irene? Ujisemea Nyerere, unaambia mtu akamweka mfukoni, unaambia kumbe utanieleza nini? Huwezi kumjibu chochote kwa sababu amekudhalilisha hadharani na kila kitu kipo. Unajua hii iliyorushwa pale itakaa miaka 1000. Mtu siku yote anakuja na retrieve, bwana, umeona hii hapa waandishi Tanzania walirukia hela.
ipo kwenye
Na mbaya
Kwa hiyo itabaki
mitandao
zaidi ipo hadi Kenya wenzetu wameiripoti sana.
hiyo, kwa hiyo itatusumbua muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo la kuomba radhi wa Tanzania. Mistake ilifanyika na vijana. Nadhani vijana wajiangalie, wajisamini, wajue thamani yao.
Mwani hatuwezi likitokea jambo kwa sababu linaripotiwa na waandishi, lakini lina picha mbaya kwa waandishi. Hamzungumzi bana, hili kwa umoja wetu tulioko hapa, hili lisitoke.
Nikwambie kitu kimoja. Waandishi siku hizi hawajui ethics za journalism. Nafikiri kuna umuhimu sasa hawa wanaojiita waandishi wa kizazi kipya kwenda darasani. Misingi ya journalism, ethics za journalism, hiki kitu kisingekuwa published. Lakini tayari kimefanyika. Sasa ni wajibu wetu sisi tukiona kwamba tuna watoto ambao hawajui, yani wametoka tu kwa, unajua kuna mwingine ana talent ya kuandika, wanajiita siku hizi wengine wachambuzi, mwingine anajiita mwandishi sijui gani, basi tusisitize waende hata wakapate certificate ili waende waone journalism inataka nini. Ni kitendo cha aibu sana. Binafsi ndio maana nilipoona Kinga Mkono siku amelileta kwenye grupu, nilisema moja kwa moja tumedhalilika. Ni kitendo cha aibu, mimi kiliniudhi, kilinisumbua, kimenitesa, yani mpaka sasa.
Alafu huwezi kujitoa kwenye hilo kundi, maana wewe ni mwandishi.
Yes, na huwezi kujitoa katika hilo kundi. Yani ukijitoa ni kazi bure kwa sababu tayari lipo. Kwa hiyo hili nalo litapita, lakini liwe fundisho kwetu sisi waandishi. Laiti asingekuwa yule mtu wa Azam alizungumza kwamba usifanye hivi, mtatuvunjia vitu nini na nini na nini. Nilisikia kama watatu wangapi makameraman wamezungumza pale. Wale wanajua. Ina maana ni watu waliokaa darasani wakaelewa. Kwa sababu pale mtu ametoka nyuma kwa wale watu wa kamera anarukia hela mbele. Ule ni udhalilishaji wa kutisha. Unasumbua sana nakwambia, na ili mimi naliota bado linanipa shida mno. Sijui mwenzangu.
Bumbuli, kwa walimu labda
Asante, ulikuwa unataka kusema kitu?
Mimi
ili moja, kwa walimu wa vyuo hawezi kuchukua hili kama somo.
ndo huko ambapo nilikuwa nataka kuja. Unajua, kwanza nikuchekesheni. Mimi siku ile niliambiwa kwenye group kwamba mimi mwandishi wa habari nimesomea. Alafu mimi msanii nimesomea. Sasa msanii kafanya tukio la hovyo, waandishi wa habari nao wamefanya tukio la hovyo. Sasa sijui nikae wapi? Nikasema nakumbuka nilipitiaga ufundi, basi mimi nijifanye fundi. Ndio, unajua hapa maeneo yote mawili kulikuwa kuna makosa makubwa sana.
Yeah.
Naam, naam.
Ingawa waandishi, mimi nasema ukiangalia intelligence ya waandishi pale ni kama vile jambazi kapita na fuko la hela, ameiba. Watu wanamkimbiza jambazi, afu kafika sehemu kawaona polisi, akagawa hela. Kwa hiyo polisi akamwaga zile hela. Kwa hiyo polisi wakaanza kuokota hela, jambazi akapita. Ndio kilichokuwa kimetokea. Kwamba polisi naye kafanya kosa na huyu jambazi naye kafanya kosa. Lakini ndio kilichotokea. Huyo jamaa, yule dada alivyotoka kwamba anataka kuwatunza, mimi nilijua kuna watu wake ambao wamefanya kazi nzuri sana ya nani?
Hata wa mention.
Ya atawameshe na zile hela atakwenda kuwapa. Nilijua hivyo. Sikujua kama
Rusha.
atarusha. Na ile kurusha ndio ilileta taharuki kwamba he, za wote. Sababu hata waandishi pale ilikuwa wako cool. Zilivyorusha ndio kwamba he, kumbe za wote, atakaye daka ndo
Sadaka lawe.
Ya kwake.
akidaka nyingi ndo zake. Kwa hiyo nyingine sasa tunazungumzia kwenye ethics. Mimi nimechelewa kusoma. Nimemaliza juzi, lakini huko nyuma nilisoma kozi za kawaida ambazo ziliniwezesha kuwa mwandishi wa habari mahiri sana, zile za kiutendaji. Sasa hivi nilisoma kozi za kiadministrator. Sasa hivi kuna shida kubwa sana kuanzia kwenye vyuo hivi tunavyozungumzia vya utendaji, kuanzia certificate, diploma mpaka vyuo vya degree. Yaani kuna shida kubwa sana. Walimu wanakuja kufundisha ethics za uandishi kwa theory, tena kwa haraka haraka. Ana kipindi hicho tuna somo la media ethics kwa semester nzima. Anaingia vipindi vinne. Kwingine kote anawaachia mdigi wenyewe. Lakini nani anayedigi? Nani anayetafuta? Ukizungumzia Ubuntu, nani anayehangaika na Ubuntu?
Hakuna.
Anaingia kwenye Google, ana download, anaweka pale, anapeleka kwa mwalimu kama assignment. Mwalimu naye anaona limeandikwa, anajua kwa sababu kakopi, anampa. Tukija huku kwenye vyuo vya hivi vya diploma na nini na nini, mimi nimekuwa naenda kufundisha, kutoa semina hizo, mihadhara ya masuala ya ethics na nini na jinsi ya mwandishi, yani young journalist to become senior, yani wanaingiaje, wanatoka kuwa wanafunzi kuja kuwa waandishi kuja kuwa wahariri. Nimekuwa napita pita kwenye vyuo kuzungumza nao, unaona kabisa unaozungumza nao hawa kweli, mpaka nawaulizaga walimu, ingawa walimu wengine wakiuliza wanachukia, hivi kweli mnawafundisha kweli vitu vinavyotakiwa au kuna shida, au ni wao wenyewe hawaelewi tu, au wanajifanya hawaelewi, mradi wanataka tu kuwa waandishi. Na wengi zaidi ukiingia kwenye vyuo vya uandishi sasa hivi 90% wanataka kuwa watangazaji.
Sasa utakuwaje mtangazaji kama hujui ethics za utangazaji?
Kweli.
Yaani 90%.
Hawataki kuwa waandishi.
Yaani kwenye vyuo 90% anakuja kwamba wao watangazaji.
Jabiri nadhani ile tukio tunalo hapa, tunaweza tukaliona.
Lipo.
Tunalo ile tukio tunalo.
Yeah.
Nadhani
Kuna wakati tunaliona tujue kabisa kwamba mimi kuna grupu niko na walimu wa vyuo wana na wao wanatumia no.
tunaweza tukalipata. Tukio lenyewe ndio hili bwana. Unaona hapa kidogo. Yaani sasa walikuwa wanavamia mpaka hadi ile meza yenyewe sasa. Si tu kwamba wamewapita wale watu wa kamera, mpaka meza yenyewe ikaingia kwenye matatizo.
Hivi ili kwa ukumbi gani hapa?
Kilimanjaro 268.
Kilimanjaro
Kilimanjaro hati?
Yeah.
Eh?
Ndio. Unaona huyu anaogombeza mwenye shati nyeupe ndo Faraji Ngaroka huyo. Akaamua kwenda unaona?
Sasa unajua
Kwa amekasirika mpaka basi. Na sisi tunavyomfahamu hapa kazini ni mtu ambaye umeona
Ah, ndio.
Ni mtu ambaye dakika mbili tu mmekunjana.
Yeah.
Kwa sababu riski ya kuvunja hizi kamera nayo ilikuwa kubwa sana hapo.
Sana.
Sababu una kamera milioni 15, mtu anakimbilia kwenda kuchukua 10,000.
Na kamera.
Anakuvunjia kamera yako. Alafu mwisho wa siku atakwambia tu bahati mbaya.
Yaani ni tukio la ovyo sana ambalo mimi ni msifu Steve Nyerere, ingawa mimi kuna mambo mengi huwa hatuendani naye.
Lakini katika ile alijitahidi.
Nadhani aliona mapema akamwambia usifanye hivyo.
Alitaka kumzuia.
Lakini tayari Irene alikuwa ameshanyenyuka kwa ajili ya. Mimi nafikiri kwenye vyuo huku na kwenye media pamoja sisi wahariri turudi sasa nyuma pamoja na kwamba wao wanakuja.
Steve Nyerere naona alitumia busara kubwa kidogo.
Yeah.
Japo mwanzoni alionekana naye kuchochea chochea.
Hawa wanaokuja kutoka vyuoni, wanaokuja field, tujitahidi kuwa groom.
Na unajua nafikiri kuna watu waliathirika kidogo na vifaa vyao.
Wenye kamera wale waliathirika.
Waliathirika.
Kuna mmoja MacBook yake iliharibika, laptop.
Kuna kamera
Maana alikuwa anakaa anaandika yani. Watu wakaja wakapita juu ya laptop.
Hivi
Kuchukua 10,000 akavunja MacBook.
Tanzania Media inaitwaje?
MCT.
Wameshazungumzia hili?
Nimeona Misatan ndo ametoa
Binafsi sijaona.
Misa tano tu ndo
nani?
Siona hata jukwaa la wahariri
ametoa taarifa.
Sio.
sijaona wakizungumzia hii.
Misatan ndo ametoa.
Unajua hapo ndo tuna shida. Jukwaa la wahariri najiona ni la wahariri wa siasa. Kwenye mambo ya siasa utaona wanazungumza. Kwenye mambo kama haya, nyinyi ni wahariri bwana, nyinyi ni jukwaa la wahariri, zungumzeni katika kila engo.
Tuambieni.
Unajua? Alafu jukwaa la wahariri limebaki kuwa kama jukwaa la dili fulani hivi ili kitokea hivi.
Unajua hii kusini mwa Afrika.
Ngoja Jabiri, ngoja nikwambie. Jukwaa la wahariri limebaki kama nao la dili fulani. Haitoi guidelines kwa wahariri na kwa waandishi, unajua? Inatakiwa jukwaa la wahariri kama hapa, wakae, wakemee, watoe guidelines.
Nikemee.
Sasa jukwaa la wahariri nao lipo lipo tu. Unajua MCT kidogo sio kama walizungumza.
Andrew vipi?
Yaani unajua tunakuwa tupo tupo, matokeo yake kila mtu anajiona kwamba yupo na haki ya kufanya jambo lolote lile.
Kinga mkono mpo mpo.
Yuko jukwaa la nini?
Kesho akafanya hivi kidogo.
Wana wanachama hapana.
Mwile umeona?
Mhariri wote unapaswa kuwa mwanachama wa jukwaa la wahariri.
Wewe mwanachama? Wewe mwanachama?
Mimi sio mwanachama hai.
Usikimbie bwana kama mwani anakimbiaga kile chama chao kile.
Kweli.
Kinaitwaje kile last kinikumbushe?
Kile cha Taswa.
Sasa
Ila mimi nafikiri kuna hali ambayo unakuta sasa hivi mtu anapomuona Pascal Kabombe, anamuona Sauti ya Radi, anamuona nani anatangaza vizuri, na yeye anasema natamani na mimi siku moja niwe kama huyu. Lakini hajui kwamba ni process. Kuna process mpaka akawa Kabombe, kuna process mpaka akawa Ngoda, kuna process mpaka akawa mtu fulani. Kwa hiyo yani wengi wanafikiri nika mchakato tu, unaingia mahali unapita pita tu hivi alafu finally unakuwa hivi. Mimi nilitazama hii hapa nikaona kama ni wajasiriamali fulani walikuwa hapo baadhi. Sitaki kuamini kwamba wote walikuwa ni waandishi wa habari waliokuwepo pale ambao wanadai kwamba ni waandishi wa habari.
Sure.
Unaona?
Basi kumbe mimi naongea na jasiriamali, mimi naondoka kwenye kipindi bwana. Inawezekana hata hawa wajasiriamali.
Kipindi bado, kipindi bado, kipindi bado.
Ah bwana mimi naondoka bwana.
Kipindi bado.
Bwana oh sio
Hawa si wajasiriamali.
Sijasema wote.
Oe, kasema baadhi.
nilijua na nyinyi wajasiriamali.
Baadhi, kwa sababu mwandishi ambaye anajitambua kwenye situation kama ile alikuwa anatakiwa yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe akemee pale pale, kama tunavyoona wenzetu Azam hapa aliweza kuambia bwana, hiki mnachokifanya sio sawa. Licha ya kwamba sijui kama kamera yake alikuwa ameshaitoa hapo na nini, lakini aliwagombeza pale na kuambia mnachokifanya sio sawa.
Na wale wakaja wakashtuka kuona kwamba kweli tunachofanya sio sawa.
Yeah. Lakini pia wenzetu pia ambao tunafanya nao kazi ya watu wa sanaa na nini, fika wakati na waheshimu media, wajaribu kuangalia wenyewe wametoka wapi mpaka wamefika walipofika, wamepitaje pitaje hapo. Ni media hii.
Alafu mwandishi unamchukuliaje wa 10,000 10,000? Yaani mwandishi 10,000 too cheap.
Unamchukulia tu mtu sijui uvae vizuri, mvae ndo mje, sijui mfanye.
Yaani 10,000 tu.
Kuna Better ways za kuaddress matatizo kama hayo.
Alafu alikuwa anaongea jambo la maana kweli, yani lile jambo lote limeharibika kwa ajili ya
La msingi limeharibika bwana.
Kabisa, ya kitu kidogo hicho.
Na hata mdhamini mwenyewe labda anapoona mazingira kama hayo anaweza asiwekeze hela yake kwa mtu kama msanii, kama unamfanya mambo kama hayo ambayo anaanza kuleta vurugu kati ya media na
Lakini Sakombe, mimi
BOT tu ameonea huruma nadhani pia. Maana hii pia ni kesi ya BOT.
naomba nizungumze kitu kimoja.
Mwenyewe.
Yeah.
Kuna wakati mimi na mwandishi Saleh Ally ndo tuko chipukizi kwenye fani. Kuna msanii mmoja marehemu sasa hivi Masanja, nani Ramadhani Masanja, Banza Stone. Wakati ametoka Twanga Pepeta nadhani ameingia Toti kitu kama hicho.
Mwaka 2000.
2002 kitu kama hicho. Tukaenda walikuwa wameenda Toti Bagamoyo kuweka kambi. Alafu walirudi wakafanya press conference pale Mwenye Juma pale. Kwa tukaenda pale tukafanya mahojiano, sisi tulikuwa wazee wa exclusive. Yaani kwenye interview hizi, kwenye press conference mtafanya, sisi tuna mambo yetu mengine. Tukapiga pale, sasa kule tayari waandishi walikuwa wameshawezeshwa. Sasa tulipotoka mimi na Salehe, kila mtu ana story yake. Tumerudi newsroom, kila mtu ana story yake. Mimi nikaandika kivyangu na wenzangu na yeye mwenzangu akaandika kivyake. Haikuwa among ya zile ambazo walizisema kwenye press conference.
Tofauti kabisa.
Kabisa. Sasa marehemu Komba akaona kama mbona tulichowaitia hawa hawajaandika? Akapiga simu bwana. Akapromosha maneno. Na sasa kumbe nawe nakwambia bwana, sasa sikiliza, tufanyeje? Tukashauriana bwana, sikiliza. Zile hela zao zile alizotupa zile. Wewe ushazitumia namba, mimi sijazitumia. Na mimi si jana tu tuzichange tuwarudishie. Tukachanga tukampelekea kwamba bwana hela yako hii hapa ya jana. Kwamba sisi waandishi wa habari sio waandishi wa Toti. Bwana alipiga magoti, aliomba msamaha. Na hapo hakusema hadharani, alituambia sisi kwenye simu. Sio msimamo tuliomjengea mpaka anafariki marehemu Komba alikuwa rafiki yangu sana na alikuwa rafiki sana wa Saleh Ally. Kwa sababu tulimuonyesha kwamba sisi ni wanataaluma. Sasa hii inayoendelea hapa, nadhani pia tungetaka kuwaonyesha hawa wasanii kwamba sisi tunapofanya kazi ya kuwaandika nyinyi ndio mnapokuwa maarufu.
Mlifanya
Yeah.
Bila hivyo, bila sisi, kwa hiyo itakiwa mjenge hiyo heshima.
hamwezi kufika hapo mlipo.
Sasa nadhani kuna kitu hapa itakiwa MCT, itakiwa jukwaa la wahariri, itakiwa kuna kitu itakiwa kizungumzwe hapa.
Lakini ngoja nikwambie, yote tumeongea. Je, tumeshajiuliza chanzo cha waandishi kuwa hivi ni nini? Nafikiri kwenye media lipo tatizo.
fani imevamiwa.
Kwenye media lipo tatizo.
Fani imevamiwa.
Hakuna fani inayodharaulika kama hii. Hata hao wenye makampuni yenyewe. Kumlipa mshahara mwandishi tarehe 54. Ndio source ya hii yote.
Kuna vitu vilivyopelekea wao kuhamasika na 10,000 10,000.
Yes. Na ile 10,000 10,000, unajua pale ni kama umepita kwa simba mwenye njaa au fisi, unafanya hivi mkono.
Tapita nao.
Anapita nao tu. Kwa hiyo hivi vyote tutaviongea, lakini mabosi wa makampuni yetu haya, unaona yaliyotokea yale ni aibu sana.
Haya.
Kinga mkono huko kimya sana.
Mimi nakwambia hivi, na ndio maana
Yaani kama vile ulikuwepo sasa hautaki kuzungumza, unaona
Yaani
Unaona aibu.
aibu hivi.
unajua mimi sina, yani hamna lugha nzuri ya kuzungumza hilo jambo.
Mimi inanikera hata kuangalia yani. Yeah.
Yaani ndio maana hata wakati mwingine naweza kuwa upande wa MCT, upande wa
Yeah.
Jukwaa la
jukwaa la wahariri. Naona yani unajua wakati mwingine unaweza ukajikuta ukazani kwamba unakemea, kumbe unazidi kujivua nguo. Kwa hiyo wakati mwingine wameamua let nature take place, unajua eh?
Kujivua nguo, yeah.
lakini
Naona lakini sio kwamba kila newsroom, naamini kila newsroom imechukua action kwa watu wao kuongea nao kwa namna moja au nyingine. Naamini hivyo kwa sababu hata sisi kwetu tuliwauliza vipi ilikuwaje. Unaona? Kwa hiyo naamini newsroom nyingi kwa tukio hili lazima wamechukua hatua kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuache ipite, labda kuna mambo mengine tuyajadili zaidi ya press.
Namna ya namna.
wakati tunaacha ipite kidogo, wakati tunaacha ipite, naomba tuwe kama wanataaluma, kama wanafani ya uandishi, naomba tuwe na mijadala ya ndani kuhakikisha kwamba kuna viashiria, kuna chanzo ambacho kimepelekea hii hali. Hebu tuvizungumze hivi vyanzo.
Yeah, tuviseme.
Kwa sababu swala la Mwani kalizungumza la mwandishi kulipwa tarehe 52, sawa? Kuna wengine hawajalipwa miezi mitatu, unategemea wanaishije.
60 nao.
Alafu wewe mmiliki wa kampuni, you are comfortable, unaingiza hela yako.
Wanaishije? Umerelax.
Unajua? Unategemea waandishi watakuwaje?
Waandishi wanadhalilika.
Sasa ndipo nasema MCT, jukwaa la wahariri, hebu na wao wakae, waanze kuliangalia hili swala kuanzia kwenye newsroom.
Jukwaa kwenye issue hizo sawa.
Kiini chake ni nini?
Tunalitatuaje? Kwa sababu kama wamerelax waandishi wanalipwa tarehe 50, MCT mko pale, jukwaa la wahariri mko pale, na nyinyi wahariri ndio marafiki kabisa wa hao mabosi. Unaelewa? Kuna shida, lazima tulizungumze sisi kama wahariri na kwenye vyombo.
Yaani lazima corruption itakuja kuchukua nafasi.
Yeah, lazima, na itakuwa na nguvu sana.
Lazima kuna corruption na itakuwa na nguvu sana corruption.
Yaani kama vile waamuzi hawalipwi hela zao kwenye mechi lazima.
Lazima kitaaluma tukae tulizungumze.
Mimi naungana na Andrew anavyosema kwamba unaweza saa nyingine usiwalaumu MCT na wala usiwalaumu jukwaa la wahariri, lakini nikaja nikaungana tena na Hasani kwamba wanaweza siseme hadharani, lakini kuna hatua wanabidi sasa hivi wazichukue kwenda kwenye makampuni wamiliki wa vyombo vya habari, yaani ili kuhakikisha sasa yale makosa ambayo yanaweza kujitokeza mara kwa mara ya kuchafua taswira nzima ya habari kwenye nchi waiepuke, kwa sababu hii ni dalili mbaya.
Zichukuliwe.
Sasa swali dume hapa ni kwamba hakuna article za kuonya ambazo mimi nilikuwa natafuta sehemu ambapo
Sana. Kabombe. Article za kuonya ni kudhali, unamwona nyanane.
Unamuonya
Kuzidi kulikuza ili swala na kudhalilisha fani.
nani?
Fani imeshachafuka, imeshadhalilika.
Unamuonya nani? Anasema una nini, unachutama.
Yaani wanakuambia yes, mtu mzima akivukwa nguo hasimami uchutama.
Chutama tu. Kwa hiyo bado tumechutama.
Tumechutama kwa hili. Ni jambo
Kwa hiyo
bana tuchutame hapo.
baya, ni gumu kuzungumza, linauma,
Tutame bwana mimi na wewe.
Inabidi tuchutame.
linaumiza kwa kweli. Mimi linanikera, yani hata kuona ile picha sijafungua toka nimefungua ile siku ndio nimekuja kuona leo hapa.
kwa hiyo.
Inaniumiza, linanikera.
Kwa kufunga last take, maana dakika zimekimbia kweli kweli.
Ndio.
Kagame, AFCON na kuelekea kwenye ligi kuu kwa nusu dakika.
AFCON imeshakwisha na maybe tunaweza kupata tu siku mbili tatu, siku mbili nilitegemea of course.
Ulimtegemea Algeria?
Algeria alikuwa vizuri, Senegal alikuwa vizuri na wote walikuwa kundi la Stars. Kwa hiyo unaweza kuona kwanza Stars ilitoka kwenye mazingira gani.
Tulifungwa kihalali.
Yeah.
Hata kuhalalisha.
Yeah, of course tutarajie na niwaombe wahariri wengine wajaribu kuangalia issue ya Kagame, waitendee haki.
Haya.
Naenda finali na inahitaji coverage nzuri.
Bana Jabiri unamalizia.
Mimi nataka nilikuwa leo sawa, lakini nilikuwa nataka nitafute kipindi chetu cha siku ya kwanza wakati ratiba ya AFCON imepangwa.
Lisiwe swali, maana na dakika moja. Yaani wewe ndio ufunge.
Sasa nilivyokuwa mtu nilikuwa nampigia, kumbe hakuwa studio kuiandaa, kwa sababu nilikuwa nataka leo nimpe mzigo Hassan.
Okay.
Hassan siku ya kwanza wakati ratiba imepangwa, Stars tuko na Algeria na Senegal. Hassan alisema tungeweza Tanzania kupita kwa sababu Algeria siku zote kwenye mashindano haya wanakujaga kuzara, yani wanakujaga na matatizo mengi na wanakutaga mara nyingi wana nani. Sasa nataka nimwambie Hassan umejifunza nini? Ndio labda nimwambie umejifunza nini.
Tutajadili Jumamosi.
Nafikiri Jumamosi
Ameshajifunza huyo.
Kwa sababu na makundi mapya yameshatoka ya qualify 2021, tutajadili kwa jumla wake.
ijayo nafikiri tutaenda kile kipindi. Sasa ni kweli.
Bila shaka, kwa sababu Filipo najua namuombeombea baki huko huko ili niendelee kuwepo. Ili mambo yaende. Bwana mimi niwashukuru sana jamani. Bwana sisi tunachutama.
Tunachutama, tuchutame bwana.
Tunachutama bwana. Tuchutame jamani. Hali mbaya.